Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyewaagiza Waisraeli kunywa maziwa na asali, ni chakula chema. Kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Kristo, jina la Yesu. Asante Mungu wetu, unastahili, unaitosha. Siagi na maziwa wa Baba ni Mungu. Kwa damu ya mwanao Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni tukio la imani, ni la imani sana. Amen. Na imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Pasipo na imani haiwezekani kumpendeza. Mtu amwendeaye ni lazima aamini. Kwa hiyo ni tendo ambalo liko jambo linakwenda kutokea kwako wakati huu kupitia maziwa na asali. Kuna jambo linakwenda kutokea. Tumbo lako, haya maziwa yatakwenda kufungua nafsi za watoto wako na tumbo lako litakwenda. Haleluya. Hawa waliotengenezewa shida wakiwa tumboni mwako leo wanakwenda kuambatanishwa na neema ya Kristo, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Unachokitarajia ndicho utakachokwenda kukipokea, na utakachokwenda kukipokea ndicho kitakachokwenda kuwa chako. Amen. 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 Unasikia shida gani tumboni mwako? Wamekwambia una vidonda vya tumbo, wamekwambia una typhoid, wamekwambia una mambo ya ajabu ajabu na ugonjwa wa moyo. Chochote Mungu anakwenda kufanya kwa wakati huu, na ni lazima uamini Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu Mungu anawataka watu wenye imani, anawataka watu wenye imani, anawataka watu wenye kuamini. Kitu ambacho shetani anakifanya ni kukuondolea usiamini, na Mungu kitu anachotaka ni wewe uamini. Amen. Hiki kinachokwenda kutokea ndio utakayekwenda kupokea hicho unachohitaji kupokea.
Na utaanza kuona mabadiliko hapa. Lakini mabadiliko mengine, hakuna chochote watakachokupa usingizini, ndotoni, cha kichawi ukala kikaliwa. Wakati watakapokuwa wamekibeba kwenye mikono yao kuleta kwenye mdomo wako, watakuwa wanakula wenyewe bila kujijua. Haleluya. Hapo imekaa sawa eh? Hapo imekaa sawa. Na wewe waliokuambia una uvimbe unakwenda kufanyia operation, uende kufanyia operation. Yaani operation bye bye. Wewe aliyekwambia una shida, yaani kuna kitu kinakwenda kuisha leo, kuna vitu vinaenda kuisha leo. Na vile vyote ulivyolishwa usingizini utavitapika usingizini leo. Na uambie hata ndugu zako huko, watoto wako kwamba jamani, tunakunywa maziwa leo, lakini pia na wewe huko katika ulimwengu leo unapokea. Sasa hapa alafu tukijaza maziwa hiyo mikono ndio itapeleka maziwa mdomoni.